We introduce our theme for 2026. Tukasema ya kwamba 2026 we need to walk in dominion. We need to take dominion. Taking dominion ni kumaanisha taking possession. Going somewhere and taking possession, taking a space, taking part and making it yours. Unaifanya iwe yako, yaani kwa lugha nyingine kumiliki. So tunataka tumiliki mahali ambapo Bwana ametuagiza twende. Tunataka mwaka wa 2026 twende mahali pale na tumiliki mahali ambapo ametengeneza kile ambacho alisema, "I have promised this and this for my son and for my daughter. Take possession of that." Amen. Hallelujah. Amen. Whatever the Lord has promised you for the past years, in 2026, as you take dominion, you are going to possess it back. Whatever was lost in 2025 and going backwards, in 2026, as you take dominion, the Lord has promised restoration, because there cannot be taking dominion. You cannot take dominion and you fail to be restored back. Hallelujah. So dominion goes hand in hand with restoration. Mahali ambapo umemiliki, lazima Bwana arejeshe. Ikiwa tumemiliki sehemu hii, lazima Bwana arejeshe kile ambacho kilikwama ama kiliibiwa, lazima akirejeshe back.
Amen.
So as we go home, as we worship, as we do other things in 2026, be assured that the Lord will bless you.
Amen.
The Lord will restore you back.
Amen.
What was stolen, the Lord is ready to restore it back to you.
Amen.
Be it peace, ikuwe ni amani, ikuwe ni nini ambao ulikosa ama ukahesabu hasara kwa biashara. Never worry, never worry. A person who walks in dominion never thinks about the things of the past, never concentrates the things of the past. A person who walks in dominion ako na imani na ako na ushujaa ya kwamba wherever the Lord has assigned me and whatever the Lord has promised me, come rain and come sunshine, I must get it back. And whatever the devil had stolen, in the book of John 10:10, the devil came to steal, kill and destroy. But the Lord Christ himself came so that we may have life and have it to the fullest. Hallelujah. So Christ is with us. And if Christ is with us, we take dominion.
Amen.
What things? Sijaanza kupatiana ujumbe wa leo, lakini nataka ni introduce kidogo kwa wale ambao wako wengi. Introduce that thing. What things are we going to take dominion? Ni mambo gani ambayo tunaenda kumiliki? First, we are taking dominion spiritual matters. We will dominate spiritual matters. Where the other people talk about the devil, in the house of God in 2026, we will dominate. The kingdom of God will dominate. Amen. Hallelujah. Amen. Where the other people talk about witchcraft, uganga na uchawi, sisi hatuna wakati wa kuongelelea uganga na uchawi. We have a time to speak about the Lord himself, kwa sababu yeye ni zaidi ya waganga, yeye ni zaidi ya wachawi, yeye ni zaidi ya mapepo. Kwa hivyo we don't have any time to speak about the devil. We have time to take dominion.
Amen.
Where he came in, we will take dominion there. Mahali aliingia, tutaingia na tumiliki hapo. Yeye mwenyewe aende katika jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So first, we are taking dominion spiritual matters. Kiroho. Second thing, physically, you take dominion. You have a business where it is located, take dominion. You not taking dominion, Goes hand in hand with being famous. You cannot take dominion somewhere while you are not famous. So hizo vitu mbili zinaenda sambamba. If you are a teacher, lazima ukue unajulikana. So when the power of dominance falls on you, you become famous. You become famous. Ni wapi mnaweza pata mwalimu anafunza vizuri? I know someone. Ni wapi naweza pata bidhaa fulani? I know the shop. Ni wapi mnaweza pata salonist? I know the person. Hallelujah. Being famous. In 2026, we pray that the people of Kitui Salvation Army be famous. Take dominance, be famous. May your business prosper. May your business ijulikane. Dominance, dominance, dominate. May that spirit catch you in Jesus' name.
Amen.
May it catch you right now.
Amen.
Unapotembea uoneshane yule ni yule mama. Hapo ndio nilinunua na anauzanga vizuri biashara, hata mambo, hata venye anakureceive, being famous.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
May this church be famous.
Amen.
Taking dominion. We started, tulianza Wednesday. Now we are continuing. We are taking dominion.
Amen.
It doesn't matter what has been operating around. No. Physically we are taking dominion. Ukutane na mtu akuulize, wewe hiyo kansa yako iliponea wapi? Unamwambia ile kanisa, ile kanisa. Hiyo sukari yako umekunywa dawa tumeona, lakini hiyo sukari imepona. Ulitoa uponyaji wapi? Sio kwa madaktari, lakini ile kanisa. That church made me whole, made me healthy. Hallelujah.
Amen.
Great things will happen because we have taken dominion. Mighty things will happen because the Lord is with us. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo as you go on na unapofanya mambo yako, trust God. The process is with him. Trust God because he will take you through. Hallelujah. You have been crying. Never cry again. You are the son, you are a son and a daughter of the Most High God.
Amen.
And your father is rich. Your father comforts everyone. Hallelujah. Those who are crying, your father will comfort you. Never worry. Never worry. The Lord is with you. Hallelujah.
Amen.
Want to speak briefly about giving. Giving. First, don't think about money. We'll come to money later. Don't think about property. We'll come to property later. But giving starts inside. Giving starts spiritually. Spiritual. The Spirit himself. Spirit ndio inaanza the act of giving, so that we will see it physically. If you are not a giver physically, that thing is not there spiritually. So you are just feeling you are being forced, unasukumwa. But when you are a giver physically, it means that that spirit is planted in your realm. It is planted in your spirit. So that's why we are witnessing it physically. Giving, not about money, not about property, not about physical things, but let us start by yourself. Give yourself fully to the work of the Lord. The work of the Lord. When we speak about the work of the Lord, tunazungumzia nini? Visiting the sick. Giving yourself fully by visiting the sick. Giving yourself fully by praying for the needy. I'm speaking about giving. Giving yourself fully by going door to door, praying with brothers and sisters. Giving yourself fully, coming and mobbing the church. Giving yourself fully, coming and praying. Giving yourself fully to the work of the Lord. Hallelujah.
A very powerful topic. In the next coming few Sundays, let's say about 7 Sundays, I will speak about, if you minus today, saba zinazokuja, tazungumzia kuhusu tithe, nizungumzie kuhusu offering, nizungumzie kuhusu first fruit, first fruit. Niende kwa ingine inaitwa alms giving. Nitoke hapo niende kwa ingine inaitwa thanksgiving offering or sacrifice. Tutoke hapo tuingie kwa ingine inaitwa special seed, special seed, or in another term, special offering. Special offering. Sasa yenye tunatoa leo zile familia. Nitoke hapo na ya mwisho tuende kwa kitu inaitwa love offering. So by the end of either February tutakuwa tumezungumzia giving under some categories: giving tithe, giving offering, giving thanksgiving, giving first fruit, alms giving, love offering, and also special offering, so that we may not go astray. The Bible says, my people perish because of lack of. But if you have the knowledge, you will not perish. And if you know the truth, the word of God says, and the truth will set you free.
Amen.
Those who are bound, wale ambao wamefungwa hawajui ukweli, lakini ile siku watatambua ukweli watafunguliwa.
Amen.
That's why we want to give you the truth so that you may be delivered. Our finances zimefungwa kwa sababu we don't know the truth. Familia zetu zimefungwa kwa sababu hatujui ukweli. Mawazo yetu yamefungwa kwa sababu hatujui ukweli. Ukweli wa mambo ni kwamba mawazo yakifungwa hakuna kitu utafikiria ya kwenda mbele, ya kusonga mbele. But when you know the truth, mawazo ifunguliwe, you see forward. Giving yourself to the teachings of the apostle. I'm speaking about giving. Kujitoa kwa mafundisho ya mitume. Mafundisho ya mitume ni Biblia. Kujitoa katika mafundisho ya Biblia. Giving yourself fully. Physically, you enter into the roots of giving. Principles of giving. Principles of giving. If you are writing, you can write now, because tunaenda haraka haraka. I want to give you a dose and a truth about giving. I'm not preaching, I want to teach. I'll preach later if the Lord allows me some days to come. Principles of giving. There are some things zenye zina govern giving. Kuna mambo ambayo yame govern giving. First one, give secretly. Give secretly. Give secretly. You don't need to be announced. You don't need to be recognized. Giving secretly. It should be an intimate act between the giver and God. Giving secretly, it should be a relationship between you and God. So there should not be a third party inside there. It is between you and God. I have given 40,000 to do 1 and 2, 3 things. So, Pastor, do not announce me. Do not recognize me before the congregation. I just want to do the work of the Lord secretly. And the Bible says, open Matthew 6:1. Take it that you give not your alms before men, to be By them, to be recognized by them, but give to be recognized by God. Because if you give to be recognized by men, there will not be any reward. But if you give to God, there will be a reward. Hallelujah. Giving secretly inamaanisha nini? You have a good relationship with God, and God himself, yeye mwenyewe amekurevealia ama amekufunulia akakuambia you need to stand in the gap kwa hii upande, do this and do this. And if there is any kind of giving ambayo hufungua mbingu sana ni giving secretly. Why? Because hakuna mtu amejua, lakini kwa sasa mchungaji anaweza jua because sasa hawezi leta simiti wachungaji wakose kujua, lakini unaweza leta sisi na wewe tujue na Mungu, lakini washirika wasijue nani alileta, washirika wasijue. Now that giving, it is very effective, effective, effective. You give secretly, secretly. No, I need to do 1, 2, 3, 4 before God. You wake up, you bring. No, I need to go and pray for 1, 2, 3. Unaamuka, unaenda, unaomba. Secretly. Give yourself secretly. I'm urging and I am teaching the church that will have the understanding of giving secretly. Giving yourself secretly to the work of God. Yaani unafanya mambo yako chini ya maji, chini ya maji, chini ya maji. Hautaki utambulike. You want to go under waters, under waters. And the Bible says, naye Mungu atakujibu siri. Aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Hallelujah. Meaning what? You gave secretly. The Lord blessed you. Na watu wote wakaanza kusema, oh, ni mapepo. Amechukua, ameenda Illuminati, amefanya, amefanya. Pia wewe si uingie Illuminati, pia wewe si uchukue mapepo. Shida ni ya ile siku itakayo kuitisha mtoto na yangu hainiitishi mtoto, kuna shida, kwa sababu ulinimisquote. I was blessed because I gave, but you ukasema ni mapepo na ukaenda ukachukua. Badala ya uniulize nilitoa wapi hii baraka, nikuambie the secret. Church of God, learn to give secretly. Secretly. Wacha hii yenye tunatoanga hapa tukio, yani ya kila mtu, no. Ile ingine yenye hautaki kutambulika, give it secretly. Hallelujah. We've had some people here giving secretly. Msinitangaze, msiniseme. Blessings will always come in different ways. In different ways. Again, give generously. Number 2, give generously. If you are writing, can you write that? Give generously. What is being generous? Kula ulau kwa Kiswahili. Yes, ukarimu. Toa kwa ukarimu. Give generously. We are going to give generously and not grudging. Unajua kuna watu huwa wamezoea ku grudge, grudging. Nayo hii, nayo hii, sasa tutatoa wapi? The moment you have that negative idea, nitatoa wapi? It will not come. It will never come. Kweli mchungaji, kweli huyu mtoto wangu ameitwa Kitui School, nitaweza? Hautaweza. Mark that one. Hautaweza. Mchungaji, nimefungua biashara, lakini kweli venye nimeona jana sioni kama nitaweza. I want to tell you, hautaweza because you have started with a negative mind. Hallelujah. Be positive in thinking, in perception, be positive. I will do this. Mchungaji niombee, I will do this.
For me so that the doors may open, I'll do it. Mtoto wangu ameitwa university. Please mchungaji, niombee. Huyu mtoto lazima ataingia hapo. You see now that kind of boldness, eh? You have faith. Automatically huyu mtoto ataingia na atavuka. Atafaulu. But nitaweza kweli? Ni kama saa hii mtu awe anauliza, kweli Luteni mnatuambia tutaingia kwa ile kanisa? Is it a dream? Ilisimamishwa miaka ya hiyo miaka toa. Sasa ni 2026. Hallelujah. Yes. Ni 2026. People should learn to give without grudge. Na without yani kuongea. Oh. No. Mtu alisomea 2 Corinthians 9:6. 2 Corinthians 9:6. Ningeuliza tu kwa huu muda ambao tunaendelea na haya mafundisho, au nimesema mafunzo 8. Take a notebook somewhere, then write it. Yes.
Wakorintho wa pili mlango wa 9 mstari wa 6. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Yes. Ha. Apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. And I want to add something. Apandacho mtu ndicho atakacho. You cannot plant maize and harvest beans. Si ndio? Haiwezekani. So kile ambacho huu unatoa kwa mfuko ama kwa mawazo ama kwa biashara, it is a seed you are planting. So hauwezi panda mbegu. Sisi tunapandanga mahindi mbegu kamoja ama mbili, lakini kwa kuzaa inakujanga mbegu moja. Lazima ikuje tukielekea a half kg, si ndio? Meaning what? The quantity you plant, it is not the quantity you harvest. Listen that very well. The quantity, not the quality. The quantity you plant in God's kingdom, it is not the quantity you will harvest. Kutakuwa na different. Unlike the quantity you plant, huwezi panda mbegu ambayo sio nzuri na utoe ngedha ambayo ni nzuri. No. You have to go to an agrovet ama cereal board, uchague ile mbegu smart. You bring, unapanda. Hiyo mbegu itakupatia mazao. Mahindi moja izae 3 2 3 2 3 2. Yule ambaye alichukua ile ya mbwelenge ya wetie na wazawe kiengi keuma kiano huu na keo kamwe lakini ulongi itatu. Nichobe kumi la mundu asie. Ngania ni wasobiwe miunda yake. Ndasobiwe ni mundu muwe ni watumia akili. Use mind. Hallelujah. Plant quality, harvest quality. Plant quality and harvest quality. Quality, kindu worthy, kindu quality. Hiyo dress imevaliwa na Mama Margaret. Ni quality, si ndio? Quality, quality. Si poor quality, quality. Quality ni kindu kisio. Ndi ndiache nongoja quality we. Quality ni kindu kisio. So you go, you pick something which has a high degree of quality. Quality yake iko sawa. You bring before God. Then God in response gives you a quality blessing. A quality blessing. Si kitu imepunguka, kitu worthy. Worthy. God gives you back worthy. Kitambo watu walikuwa wanatoa sadaka shilingi moja. In fact sisi tukiwa Sunday school tungepewa shilingi 2. Haya ni my sister moja moja. Lakini kuna siku tulipewa sumni. Sumni 50 cents. 50 cents. Nakumbuka hiyo vizuri. 50 cents. Sumni. Na noitha pape andu manengawa ing'oto le nundu wa miaka yoyana kwitina nenge twaku. Yuka kulia maitu Margaret ibinda yake kana wanaitha indembo itaivo. Market kwikata just go to the church. Now time Shilingi 1, shilingi 5. Kuboli, kuboli mnapewa watoto kama kwenu ni 10, kuboli watu 10. Na mwende mkaandika hapo kila mtu, kila mtu, na mmake sure YP ameandika. Tukatoka kwa 5 bob tukaenda kwa 10 bob. Katambo you are showing me 10 bob. Tukatoka kwa 10 bob tukaenda 20. 20 mpaka leo tumekwama kwa 20. Tumekwama kwa 20, tumekwama kwa 20. Hata watu wazima tumekwama kwa 20. Hata working class tumekwama kwa 20. Working class tumekwama kwa 20. Now I'm teaching about quality giving. Quality, generous. Sijasema 20 bob ni mbaya. Now you need a promotion kwa kazi yako. Yes, uko na kazi but you need a promotion. But umekuja na kibao, God promote me. Lakini tukienda kwa KCB account balance, it is we haiwezi semeka mbele ya wa. Isu ni la wenda ATM ni okay. Nondo ndeka nduoneka mbesa ila ukumia ni munana uba. Ndwikata. Ndwibithia na guoko. Sume no ibingi ya bungu sune before ukuneka mulomo kau maluke. Ndwikia. Na ndukunanga ulikana ni ciandika chao. Nesa. Then God, I want you to bless me. I need that cheo. Nataka hiyo cheo. 20 bob. In real sense, will God bless you? Will he bless you? Let us think like men. Will he bless you? Why?
Quality.
Quality. Quality. Lakini kama hauna ingine niyo 20 bob, he will bless you right there. Right there. Hapo kwa hapo. Kama una ingine hapo kwa hapo unaambiwa pokea kazi, unaenda nayo. Na mwingine anasema I have been praying for 1 2, nimeomba mwaka, nimeomba miaka na sijaona Mungu. Go sit down, jiite kama mkutano. Kabla mchungaji hawajakuja, jiite kama mkutano kidogo. Give generously. You know, nimetest kidogo kwa hiyo 600 tulikuwa tunatoa. Imetoka 700. Na pia tungeendelea, kuna wengine walikuwa wameshajiandaa kwa mawazo kutoa. Even tungetoa more than 1,000. But we needed 600. See now the generosity I'm talking about. Generous. Giving generous to the work of God. Do not look at the multitude, the crowd. No. Jisimamishe wewe peke yako. Giving generously. Write Matthew 26, 6 to 13. Utaenda kujisomea. That give purposely. Purposely. How do I mean by purposely? Giving purposely. Why are you giving? That is the question. Why? That's why the servant of God, wakati ambapo alikuwa na introduce, tulikuwa tuna introduce the special offering, tulikuwa na purpose. The purpose. What is, why are we giving? Why? And why not Peter peke yake? Why not YP peke yake? Why not Kaka Jose akuje peke yake na mke wake akuje peke yake? Why wakuwe wawili, wakuwe watoe as a family? Why? The purpose. You should give with a purpose. I want this, I want this. That's the purpose. Why are you giving? I want peace in my family. The officers know, and I know. Then the Lord knows. I need peace in my family. This is my offering. This is my sacrifice. The Lord will grant it to you. Hallelujah. The Lord will give it to you. Trust and obey. What do you want to do with your offering? Your heart must be purposed to give. You know, we are, tunaweza, tuko na uwezo wa kufanya makubwa sana. And I believe when we will be finishing that church, I want to believe we will not do harambee. We will not do harambee. We will not do harambee. Hakuna mwanasiasa utamuita atuboost. Kama atakuja kuja akae pale abudu, Na akimaliza kuabudu tumpatie nafasi asalimiane, na kama kuna jambo alikuwa anataka kufanya afanye, lakini hatamwandikia kadi. Umealikwa kwa harambee. Kazi ya Mungu ni harambee, kazi ya Mungu ni a fundraiser. Then which means the people inside there are poor. You know, when you are fundraising, it means that you don't have uwezo wa kujifanyia, si ndio? Lakini tuko na uwezo. Do we have the capability to do that? Tuko na uwezo, tuko na uwezo. Nasema hivyo kwa sababu gani? Tukianza leo, Disemba hiyo kanisa itakuwa imeisha, iko na rangi, iko na madhabahu, iko na vyombo na tuko ndani. Tukianza leo, it is possible. Even to your family. To your family. Ukianza mjengo leo, eh? Ukianza leo, utaita mtu akusaidie. Utapush, upush, uende mpaka iishe. Because uko na lengo, purpose. This money, it is for 1, 2, 3, purpose. You finish, you celebrate. Bwana Yesu asifiwe. That spirit ndio nataka kila mmoja tuwe nayo. Giving purposely. 2 Corinthians 9:7. Utaenda kusoma Exodus 36:2 na Ezra 1:4. Nitafanya PDF, nitawatumia. I'll share it. Na pia the sermon, the topic of today, the teachings of today are going direct kwa YouTube. Kwa hivyo utazipata pia kwa YouTube. Hata kama utaandika, you go and listen there from the YouTube. Utaenda utajiandikia hapo kwa YouTube. Give cheerfully, cheerfully, giving cheerfully, giving cheerfully. What is to be cheerful? What is to be cheerful? Giving cheerfully. Be a cheerful giver. Do not give under compulsion, for God loves a cheerful giver. What do I mean by giving cheerfully? Giving cheerfully. Cheerful giver. Hakuna watu wanajua Kiingereza. In the book of 2 Corinthians 9:7. Somebody to read there. Yes, Luteni.
Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Moyo mkunjufu. Toa kwa moyo mkunjufu. Moyo ambao umebondeka. Moyo ambao umenyenyekea. Giving. Giving. You don't need to be called. Give yourself. Be humble. Bondeka while you are bringing your offering before God. God loves a cheerful giver. Give sacrificially. Another thing. Giving sacrificially. I want to read 1 Kings chapter 17. 1 Kings chapter 17, verse 7. Verse 7. 1 Kings chapter 17, verse 7. Sometime later, the brook dried up because there had not been no rain in the land. 20 verse number 10. So he went to Zarephath. When he came to the town gate, a widow was there gathering sticks. He called to her and asked, "Would you bring a little water in a jar so I may have a drink?" As she was going to get it, he called and bring me, please, a piece of bread. "Surely as the Lord your God lives," she replied, "I don't have any bread, only a handful of flour in a jar and a little oil in the jug." Elijah said to her, "Don't be afraid, go home and do as you have said. But first make a small loaf of bread for me from what you have and bring it to me, and then make something for yourself and your son." You know, this lady hakuwa na chochote, alikuwa na kaunga kadogo, lakini wakati ambapo alitii sauti ya mchungaji kuhani, akaenda akapika, akamkaribisha, akakula. Mahali alikuwa anaweka unga palijaa, palijaa, palijaa unga.
There is more blessing for a servant of God to step into your family, to step in your life, to step in your job. Kukanyaga tu, wacha kuomba, kukanyaga tu. Elijah aliingia kwa huyo mama, the impact was seen. So kuingia kwa kuhani kwako, either kwa familia ama kwa your life. You know your life is very much important. Mchungaji kukuwa na a part, a portion in your life, it must have impact.
Amen.
Lazima kuwe na matokeo. Mchungaji akikuwa na nafasi kwako, ni Mungu amekuwa naye. Why? Hutakuwa na shida mchungaji akose kuambiwa na Mungu, and this lady has 1, 2, 3, pray for her. Hata kama hujasema, we will pray for you. The widow of Zarephath sacrificed herself. She went and cooked the little she had. She shared with the man of God Elijah. And that mkebe ya unga ikajaa tena. Wakala na wakabakisha na wakaendelea kutumikia hiyo unga hata wakati Elijah hakuwa pamoja na wao. Hallelujah. And other problems were solved. Other problems were solved by inviting the servant of God, giving yourself sacrificially. Give proportionally. Ninamaliza. Give proportionally. What is proportional? We are going to give in a portion to our prosperity according to the level of your income, according to the level and the standards of your life. Give according to that. Do not go and take a loan of 1 million, tuone ukitoa 100,000 na hiyo 1 million uende ukule iishe, uanze kulipa loan yenye haujawahi weka kwa kazi. If you earn 1,000 per month, 1,000 per month, fanyia budget yako na ya Mungu kwa hiyo 1,000. Do not exceed. Set apart some little for God, proportionally. Some little for your family, little for savings, little for pleasure. Mkitoka nje mnaenda mnaburudika. Ciana ikone aye ciabati kwa atui. Ciana ikone aye ciabati kwa atui. Set aside 2,000 ya kuwanunulia tamu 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 tamu. Set aside ya investment for future. Set aside another one. Giving proportionally. Aside for God. And if you want to succeed in life, if you want to succeed in life, if you get 10,000, budget 9,000. The 1,000 belongs to God. Budget 9,000. You will prosper. Deuteronomy 16:17. Lastly, give regularly and systematically. Set time for giving, depending on your time you receive your income. For example, kama unapokea mshahara tarehe 2, set time tarehe 3 ama 4 utoe tithe ama utoe hiyo sadaka yenye unataka kutoa. Systematically, order, kukuwe na order. Regularly, it means that you are mfululizo, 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 regularly, regularly. It is called giving. We are praying that the church of God will know the system of giving. We pray that the men and ladies of God will give regularly, will give systematically, will give secretly, will give purposely, will give proportionally. Giving. Giving inavuta mbingu inakaribia. Unaona mtoto amerarukiwa, unampatia nguo. Giving draws you Kwa kazi ya Mungu akifa masikini. When you give tithe, when you give offering, when you give special offering, when you give thanksgiving, almsgiving and love offering, you are investing to the kingdom of God. You are investing. So it means that kesho na kesho kutwa utapokea mazao. The benefits belongs to you. I pray today, mtu siku ya leo, hiyo spirit ya giving ikunguze. You might give here, usikie bado hujatosha. Ukitembea uone mtoto amefukuzwa. For example, kule ushago kuna hiyo tabia. Ushago kuna hiyo tabia. Unatembea kutoka kwa nyumbani, unafika unapata watoto wote wamefukuzwa, wako kwa barabara. Na ukiona mtoto ana kiatu, suruali iko na kiraka, na ukiangalia kwao hakuna kitu, shika huyo mtoto mkono, rejesha shuleni. Go and pay something there. Call our parents ama his parents, mwambie nimekutana na fulani, nimemrudisha shule, nimelipa this and this, lakini usinirejeshe. Hallelujah. The Lord will restore it back to you different ways. Different ways. As we go to a moment of prayer, because we have started the journey of giving, the journey of giving. We need the Lord to teach us how to give. The Lord to teach us how to be a cheerful giver, how to give proportionally, how to give secretly, how to give systematically and regularly. I personally, I want to pray that the Lord will teach me how to give. Pia mimi sijajua. I want to be taught by God through His word. Nijue what to give, how to give, and what awaits me after giving. Hallelujah. Tusimame kwa miguu yetu.